Visa vya utekaji nyara vikiendelea kuzua tumbo joto nchini. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha kuona kuwa aliyekuwa mwanasheria mkuu nchini kwa wakati huo Justin Muturi akikosa majibu kuhusiana na utekaji nyara wa mwanawe, na jambo hili kukosa kutiliwa maanani hata kutoka kwa Wizara ya Usalama wa Ndani.
What should be of concern to any law-abiding citizen is that Honorable Muturi, as Attorney General of the Republic of Kenya, sat on the National Security Council, the top security organ in the country. Honorable Muturi has been seeking answers for the past 6 months, and they have not been forthcoming to someone so senior in the Kenya Kwanza regime. So senior should be a matter of grave concern to all of us. Following Honorable Muturi's statement, the Director of Criminal Investigations, Mr. Amin, invited the Cabinet Secretary to record a statement. If the idea was to cower Honorable Muturi into silence, they picked on the wrong man. If the bombshell of the Sunday statement was not enough, Honorable Muturi signed the statement, clearly and squarely pointed the blame at the main culprit.
Maswali balaha yakiibuka katika kikao hiki na wanahabari, ikiwa mwanasheria mkuu anakosa majibu ya utekaji nyara, je, Wakenya wa kawaida watasaidika? Kalonzo akisema kuwa ikiwa Rais William Ruto hataheshimu haki na kulinda katiba ya Kenya, basi hana budi kujiuzulu, kwani wakati utawadia wa kutoa majibu kikamilifu.
If the Attorney General cannot get his phone calls answered by junior staff, such as the DG of NIS, or the DCI director, who can? If the then Interior Cabinet Secretary, Professor Kithure Kindiki, and PS Raymond Omollo are furnished with lies by their juniors, what is the state of the Kenya Kwanza regime? William Ruto is a commander-in-chief of the abduction squads. Ruto refuses to respect and enforce Kenya's constitution and laws. The solution is straightforward. He should resign.
Kalonzo akishinikiza serikali kuachilia Wakenya wote waliosalia baada ya kutekwa nyara, huku akisema kuwa kama upinzani hawatakubali serikali hii kuwarejesha Wakenya katika utawala wa mabavu.
Some headquarters of this abduction squad was somewhere near Ruaraka. We will not sit back and allow this disgraceful attempt to take us back into the dark days of fear and oppression. We shall lead from the front. We demand that Mr. Ruto respects Kenyans and the oath of office he has sworn to preserve under Kenya's Constitution 2010. We also demand the immediate release of the remaining abductees.
Chama hicho cha Wiper pia kimemsimamisha mbunge wa Dadaab Farah Maalim kama naibu mwenyekiti kutokana na matamshi wakati wa mkutano na Rais William Ruto. Fredrick Wambua, Undugu TV.